Urusi na Ukraine. Ni kwa nini Urusi inasema kuna hatari kubwa ya vita kuu ya tatu ya dunia? Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anaamini kuna hatari kubwa ya vita vya tatu kufuatia uvamizi wa Urusi wa Ukraine. Katika mahojiano ya televisheni na kituo cha Urusi chaneli siku ya Jumatatu tarehe 4 na mpaka 25, Lavrov aliishutumu nchi ya muungano wa kijeshi NATO kwa kuchochea wakala katika Ukraine kwa kutoa silaha na msaada wa vifaa vya wa Ukraine. Kulingana na waziri huyo wa Urusi, hii inamwaga hata zaidi mafuta juu ya moto na kuongezea juhudi zote zinapaswa kufanyika kuepuka vita vya tatu vya dunia. Bwana Lavrov aliulizwa kuhusu kauli yake ya rais wa Marekani Joe Biden kwamba mzozo wa nyuklia unapaswa kuepukwa. Hatari hii ni za juu sana za vita vya tatu. Sitaki kusema hilo kwa mzaha, Lavrov alisema, kulingana na nakala iliyopo kwenye wavuti wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi. Hatari ni kubwa, halisi, haipaswi kupuuzwa. Lavrov alisema kwamba Moscow, Washington zinapaswa kufufua utekelezwaji wa ahadi zilizotolewa na viongozi wa zamani wa Urusi na Marekani, Mikhail Gorbachev na Ronald Reagan, kwamba hapawezi kuwa na washindi katika vita vya nyuklia. Bwana Lavrov pia alitaka kulinganisha hatari za malumbano ya nyuklia leo kwa kuzingatia uzoefu wakati wa mzozo wa makombora ya Cuba katika mwaka 1962 baina ya Marekani na Muungano wa Usovieti. Wakati wa mzozo wa makombora wa Cuba hapakuwa na sheria nyingi zilizoandikwa, lakini sheria zilizotumiwa zilikuwa wazi vya kutosha. Urusi ilielewa tabia ya Washington. Washington jinsi Moscow ilivyotenda leo. Zimesalia sheria chache, anajibu Lavrov. Je, ni jaribio la Urusi kuitisha dunia? Waziri wa ulinzi anazichukulia kauli za waziri wa mambo ya nje wa Urusi kuwa kama kutisha. Utambulisho wa Lavrov kwa zaidi ya miaka 15 kama waziri wa mambo yaani je wa Urusi ni aina hii ya vitisho. Sidhani kuna tisho lolote la hali mbaya kwa sasa, James Heappey alisisitiza BBC. Kile ambacho nchi ya magharibi zinakifanya kuwasaidia washirika wake katika Ukraine kimepangwa vizuri sana. Alipoulizwa kuhusu uwezekano wa Urusi kutumia silaha za kimkakati za nyuklia, Bwana Heappey alisema anaamini kuna uwezekano wa kupungua, uwezekano wa kuongezeka kwa hali mbaya. Bwana Heappey alisema kwamba huku NATO ikiimarisha usaidizi wake katika eneo la mashariki, haitoi msaada wa kijeshi. Serikali ya Uingereza inasema sio sahihi kuonyesha vita katika Ukraine kama juhudi za NATO dhidi ya Urusi. Hii sio juhudi ya NATO, bali ni kuungana kwa nchi wahisani katika kutoa mchango wa ushirikiano kwa Ukraine, na msaada huu hutolewa hata nje ya mipaka ya NATO, waziri wa Uingereza aliiambia BBC. Ni dhana inayoifaa Kremlin kudai kuwa wako katika makubaliano ya namna fulani ya NATO. Walikuwa wanasema hiyo tabia kabla ya vita havijaanza, lakini haina maana na Lavrov analijua hilo. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba alisema kauli za Lavrov lilikuwa ni jaribio la Urusi la kuikatisha dunia isisaidie Ukraine. Hofu ya kuongezeka kwa mzozo katika Ukraine kuelekea kwa vita vya nyuklia au hata vita vya tatu vya dunia inayohusisha NATO na Urusi imekuwa ikiendelea tangu mwanzoni mwa uvamizi. Mwezi Machi, siku kadhaa baada ya kuanza kwa uvamizi, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza utayari wa vikosi vya kuwazuia. Tangazo ambalo lilieleweka kumaanisha silaha za nyuklia kuwa katika utayari wa vita. Hii imeibua uoga kwamba Urusi itatumia silaha za nyuklia za kemikali ambazo zinaweza kutumiwa kwa umbali mfupi. Hata hivyo, hakuna lolote kati ya haya lililothibitishwa hadi sasa. Jumanne 26, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson aliulizwa iwapo ana hofu kwamba mzozo katika Ukraine utageuka kuwa wa nyuklia. Alijibu hapana. Ili uendelee kupata habari hizi za vita vya Ukraine, na sasa hivi imeingilia Uingereza, NATO pia iko nyuma nyuma kuingilia Kwa habari hizi zote basi usiache kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele, pia ulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 46 TV. Na matukio mengine yote utaweza kuyapata hapa hapa yanayozunguka kila kona ya ulimwengu.